Hello, habari zenu vipenzi vya Grandma Empire Secret. Ni siku nyingine tena hii ya leo. Nimewaletea darasa zuri, darasa pambe, darasa burbun kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuto kusikilizwa. Kama bosi wako hakusikilizi, kama wateja wako hawakusikilizi, kama ndugu yako yoyote hakusikilizi, mume wako hakusikilizi, mke wako hakusikilizi, mtoto wako hakusikilizi, mtu yoyote yule ambaye unahitaji akusikilize, aweze kukufanyia kitu vile wewe unataka ama vile nafsi yako inapenda. Ama tukiachana na hivyo, kwa wewe ambaye unaona tu kinywa chako hakieleweki, yani kutwa unaongea siri zako, kutwa unapenda kusemea wenzako maneno mabaya, yani tunasema hivi, wakati mwingine friji lako aligandishi. Watu wa pwani nikizungumza hivi kuna namna fulani wananielewa ni nini namaanisha. Basi mbele yenu mtaona nina karafuu. Hakuna mtu ambaye afahamu karafuu. Karafuu inakuwa kwa muundo huu hapa ambao unaona, lakini hapa kuna asali ndogo. Hii asali kwa wale wanaonifuatilia wanajua huwa ninasema kwamba hii asali ni asali ambayo ina nguvu sana, ni asali ambayo inatokana na nyuki wadogo, lakini wewe unaweza ukatumia asali yoyote mbichi ambayo utaipata kulingana na mazingira yako, lakini ukipata asali ya nyuki wadogo basi itakuwa ni vizuri zaidi. Narudia tena, asali yoyote ile unaweza kutumia. Utafanyaje basi? Angalia kwanza kama mwili wako uko safi. Kama mwili wako uko safi, unaweza ukaanza na hili zoezi moja kwa moja. Kama unajiona kwamba mwili wako una matatizo, yani unahisi una zoruba kubwa, mbali na kinywa chako tu una zoruba kubwa sana kwenye mwili wako, basi hakikisha unajiosha kwanza. Chukua chumvi ya mawe, weka madonge 7 kwenye maji, basi oga kwa manuizi yako walau siku 3 ama siku 7, ndipo uanze kutumia hiki kitu ninachokwenda kukuelekeza. Ni rahisi sana. Unapotaka kwenda kwa huyo mtu mhusika ambaye unataka kuzungumza naye, basi utachukua kiasi kidogo tu cha hii karafuu yetu. Hii ni karafuu yetu, na utakwenda kuchanganya na asali kidogo. Utamimina hiyo karafuu yako, utaimiminia asali kidogo. Karafuu itakuwa kama hivi, unaona, itakuwa kama hivi, na utaanza kuinuia ukiwa umeshika kwenye mkono wako wa kushoto. Anza kunuia vile ambavyo unataka. Sasa inategemeana, kama unataka kusikilizwa na watu wengi duniani, kuna watu wawili tu, hakuna watu wengi, kuna mwanaume na mwanamke tu. Inatakiwa ulishike hilo na ulikamate hilo na ujifunze. Kwa hiyo utaanza kuzungumza, mimi fulani mzaliwa na fulani, na amuru wanaume na wanawake wote waliopo katika hii dunia, basi waweze kutii kauli yangu, waweze kunisikiliza, wapende maneno yangu pindi nitakapoongea, wanifanyie vile ambavyo ninataka, wanionee huruma kupitiliza, wanitendee yaliyo mema siku zote, waninenee maneno mazuri siku zote, wanizungumzie maneno mazuri siku zote. Kwa hiyo utazungumza hivyo, na inategemeana pia sasa wewe na matakwa yako. Ama unaweza ukasema kwamba mtu yoyote ambaye nitazungumza naye kuhusiana na jambo lolote lile, mwanaume yoyote, mwanamke yoyote ambaye nitazungumza naye kuhusiana na jambo lolote lile, asiweze kunipinga, yani aweze kunisikiliza, yani niweze kusikiliza. Moja kwa moja nitaanza kuelekeza jinsi ambavyo tunakwenda kutumia. Utachukua asali kidogo, nimesema utatumia asali yote ulionayo. Utachukua na hicho kipande cha karafuu, utapaka asali yako na utashika kwenye mkono wa kushoto na kuanza kunuia. Sasa iko hivi, inategemeana. Kama unataka kuitumia hii asali pindi unakwenda kwenye mkusanyiko wa watu wengi, utanuia mwanaume na mwanamke. Hakuna watu wengi, inatakiwa utambue hilo mjukuu wangu, hakuna watu wengi, kuna mwanaume, kuna mwanamke. Kwa hiyo hata manuizi yako yatakaa hivi: mimi fulani fulani na amuru kuanzia leo kupitia hii karafuu pamoja na hii mimea yote iliyotengeneza asali, basi kinywa changu kikapate kusikilizwa na wanaume na wanawake wote katika hii dunia ama katika huu ulimwengu. Nataka nisikilizwe na kila mwanaume na kila nitakapoongea, basi mwanaume yote, mwanamke yote aone maneno yangu matamu. Kila nitakayezungumza naye asiweze kupinga kauli, yani mwanaume yoyote yule nitakapomwambia jambo langu lolote, basi aweze kunisikiliza, asiweze kupinga kauli yangu. Kila nitakachokitamka, kila nitakachokiongea, basi watu waweze kufurahia. Kila nitakachotoa katika kinywa changu basi kiweze kufuata, yani asiwepo mtu yoyote kuweza kupinga kabisa kauli. Kwa hiyo hiyo nimetolea mfano kwa yule mtu ambaye anazungumza kwenye upande wa yani ujumla, tuseme huyu mtu labda anahudumia watu, ama tuseme huyu mtu ana biashara, tuseme huyu mtu labda ni kiongozi ambaye anatakiwa aende akasimame kwa watu wamwage sera zake, ndio kitu ambacho nakizungumzia hapa. Lakini kwa wewe ambaye labda una mtu fulani, tunasema kwamba una mtu special ambaye unataka kuzungumza naye, Hakikisha wewe unamjua huyu mtu majina yake. Kwa mfano unamjua kwa jina la Juma. Pole sana Juma kwa sababu tunakutolea mifano sana. Kwa hiyo kwa mfano unamjua huyu anaitwa Juma Asani, unataka kufanyie jambo fulani akutimizie kwa haraka, basi hakikisha unakwenda kumfata. Na nitasisitiza kidogo kwa wale watu ambao wanajua vizuri kutumia nyota zao, tumia siku yako ya bahati ama tumia namba yako ya bahati, nikimaanisha tarehe. Kwa wewe ambaye hujui, basi unaweza ukaenda siku yoyote ile ambayo wewe unaona itakuwa ni heri kwako, itakuwa imekupendeza, umeamka vizuri, basi utakwenda moja kwa moja kwa huyo mtu kwenda kuzungumza naye, na utaanza kwa kuzungumza haya maneno: mimi fulani fulani vile vile mzaliwa na fulani na amuru huyu fulani fulani kupitia hii karafuu pamoja na hii asali akapate kusikiliza maneno yangu, asiweze kunipinga kwa chochote kile. Kama kuna mfano unahitaji pesa labda kuazime ama kupatia, utasema kwamba nitakapomuomba pesa basi aweze kunipatia, haijalishi atakuwa amehifadhi wapi, aweze kunionea huruma, aweze kunipatia. Hapa kwenye pesa na nukuu. Kama unataka kwenda kumdhulumu mtu basi inaweza ikakupiga kwa sababu karafuu haiambatani kabisa na uovu. Kwa hiyo utakapofanya uovu inaweza ikakutandika wewe mwenyewe. Kuwa makini kwa wewe ambaye unataka tu kwenda kupola pesa, yani tuseme kama kumdhulumu mtu tu, unajifanya unataka kwenda kukopesha, kumbe unataka kumdhulumu na usimpatie tena, uanze kwenda kwa watu, hapana, itakutandika. Kuwa makini kwa hilo. Kwa hiyo utazungumza vile ambavyo wewe unaona ni sana. Kweli uwe na shida, sio kwa ajili ya kumuumiza mtu. Hufanyi kazi unataka kwenda kuchukua pesa za wenzako, hapana, hii itakutandika. Karafuu haina masiara kabisa na mtu. Narudia tena, karafuu haina masiara kabisa na mtu. Watu ambao walishaishi na hii karafuu wanaelewa ni nini namaanisha. Karafuu haina mchezo. Hakikisha una shida kweli, hakikisha kile unachokiomba ni kweli unakimaanisha ndani ya nafsi yako. Nimezungumza ile topic ya kwanza kwa watu wote, wanaume na wanawake. Nimekuja kuzungumza kwa upande wa mtu, kama unamtaja nchini mtu tu jina lake, na ukishamaliza unaweka chini ama unaweka tu, unaweza kuweka tu kwenye kinywa chako, unakwenda. Na unapokwenda direct, chukua boda, pitiliza kwa huyo mtu. Acha kupiga story njiani, kwa sababu kuna watu wengine hata asubuhi, mnajua wazi, kuna watu wengine ukishaongea naye tu asubuhi umemaliza kila kitu. Yaani unakuta biashara yako inavurugika. Yaani ukikutana naye kuzungumza naye biashara inafia hapo hapo. Ama kuna mtu mwingine unaweza kukuta ukikutana naye ukiongea naye mambo yanaweza kaa yanaenda vizuri, lakini mwingine ukiongea naye tu asubuhi anakuvurugia siku. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwaga na nafsi chafu, wanakuwaga na vile vinywa vichafu. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine asubuhi akiamka anapokwenda kwenye shughuli zake, hata ukimsemesha anakuwa busy, ama anaweza kadesha anaongea na simu ili asizungumze na mtu yoyote yule na akaenda zake huko kazini. Kwa hiyo utaweka mdomoni huku unapitiliza moja kwa moja kwa yule mtu. Unapozungumza naye sasa, acha kuendelea kumung'unya. Hakikisha tu unakuwa unameza mate taratibu na kusema kwamba kila nitakachoongea, yani nakumeza. Ina maana nameza maneno yako, nameza kila kitu, yani nakumeza, huna jeuli. Chochote kile nitakachoongea lazima uelewe ama utii vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo utaendelea hapo kuzungumza, utazungumza kuendelea, ni mnabadilishana sababu labda hivi habari yako hivi na hivi, naomba unije. Sio kwa sababu una hicho kitu basi ndio umuongelee kauli mbaya, hebu nipe. Unaongea kwa maneno ya mapenzi pia, unaongea kwa maneno ya mahaba pia. Habari yako ndugu yangu hivi na hivi, naomba unisaidie labda zile pesa ambazo tuliahidiana. Kama bosi unamdai mwambie hivi na hivi, ni mwezi wa tatu sasa bosi wangu, naomba unisaidie kile kiasi cha pesa ambacho hukunilipa ndani ya hiyo miezi miwili, kwa sababu pia hata mimi mwenyewe nina majukumu mengine ambayo yananikabili. Ningependa sana kama ungenipatia hicho kiasi cha pesa. Kwa hiyo unazungumza pia kwa maneno mazuri, utaona reaction zake. Kama atakuwa hana, utamuona ana haha hata kukutafutia kwa watu wengine, ama atakwambia moja kwa moja atapanda kwenye gari tuende pale benki nikakupatia hiyo pesa, ama nitajie namba yako nikuingizie hiyo pesa kwenye simu yako. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwenye biashara hii ni nzuri sana, itakusaidia kama ni mtu wa kukataliwa. Jitahidi wewe ambaye uko huko ugaibuni unapata shida, unasema mimi sitoki nje, sijui fanye nini, tumia hii pindi unapokuwa unazungumza na bosi wako. Tumia hii asubuhi, sema kabisa nataka kila nitakachoongea nisikilizwe. Kama hata wewe utoki nje unatamani kwenda supermarket, basi fanya hiki kitu asubuhi, wanapotoka watoke na wewe uende hata angalau ukanunue mahitaji yako. Fanya hivi, hii ni nzuri sana, itakusaidia. Una mme, ikifika kipindi cha mshahara hakusikilizi, anatapanya hela huko ovyo nje, ongea naye kupitia hii, itakusaidia sana. Na hiyo pesa no, yani kama unataka kwenda naye ataenda, hata kama pia kulipi mshahara atakulipa pia mshahara wako. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa kulegeza kinywa, kwa kufanya kinywa chako kipendwe, kwa kufanya kichwa chako kisikilizwe na kufuta zile laana zote ambazo labda ulishaambiwa tangia nyuma kwamba atakapoongea na mtu yoyote asisikilizwe nini na nini. Kwa hiyo hii itasaidia kufuta zile laana na utakuwa vizuri kabisa. Na wapendeni sana jamani, kama utakuwa umependezwa na hili darasa hakikisha una like. Angalia tu chini ya hapo utaona kidole gumba au utakibonyeza hapo ku like. Lakini pia kama utakuwa unapenda kuendelea kupata madarasa yangu, ni mgeni, usisahau kusubscribe, lakini kushare na watu wengine ili waweze kupata madarasa ninayoyaweka hapa kila wakati. Na kwa elini,